Wanasema timu imeshapata mahitaji yake ya msingi ambayo ni matokeo ya ushindi. Kwenye kipindi cha kwanza umeshafunga goli mbili, mpinzani wako KenGold hawezi, huoni kama ana njia ya kupata goli mbili. Kinachofuata unawapumzisha wachezaji wako. Mechi inayofuata ni baada ya siku 3 kutoka leo dhidi ya Kagera Sugar. Unahitaji kusafiri, manake kwenye hesabu za kawaida kesho Simba sio siku yake ya kuhesabu kwa sababu atakuwa safarini, sio? Kesho kutwa anatakiwa kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya mechi. Haiwezi kuwa rahisi hata kidogo mwalimu kuwaona wachezaji wake wakiperform vile vile. Ndio maana anajaribu hata kufanya rotation na vitu vingine vyote ili kuwa keep fresh wachezaji wake. Lakini kwenye mpira wa kisasa na kwenye uwanja ambao unatumia uwanja wa nyasi bandia, wachezaji wanatumia energy kubwa sana. Unahitaji kuambia wakati mwingine kwamba jamani, hapa tumeshapata tunachokitaka, tutulize, tucheze chini, tucheze taratibu, tuangalie hawa wenzetu wanakujaje, lakini tulinde tu matokeo ya msingi ambayo tunahitaji kuweza kuyalinda. Baada ya hapo itakuwa ni rahisi sana kuweza kufanya kile kitu ambacho wewe unahitaji kufanya.
Umezungumzia ubora wa Simba pamoja na ushindi wao. Tuwageukie sasa wapinzani wao ambao ni KenGold. Kitu gani ambacho wamekifanya kimekuwa ama kimewasaidia wao kupunguza hata idadi ya magoli kwenye mchezo wa leo?
Nafikiri KenGold leo kitu ambacho kimekuwa bora kwao, kama unazungumza positive assessment ya KenGold, ni kuwa na goalkeeper mzuri. Yes, wamekuwa na goalkeeper mzuri na peke yake na Mungu wake. Si ajabu kwa wahafidhina wakampa man of the match, si ajabu kwa wahafidhina wa mpira. Lakini kwa sababu mara nyingi man of the match tunaangalia mtu aliyosaidia ushindi kupatikana, basi ndio hivyo. Lakini nafikiri kitu positive kwao ilikuwa ni kuwa na goalkeeper mzuri ambaye amesave, ana uwezo pia wa kuwafanya watu wengine muendelee kusalia mchezoni kwenye wakati mwingi. Lakini vitu vingi walikuwa wanavikosea, si mbele, si nyuma, si kati, walikuwa na makosa mengi na wamekuwa wakiadhibiwa nayo. Hushangai kwa nini wana alama 6 kwenye mechi karibu 14 ama 15 ya.
Dirisha la usajili limefunguliwa UPETE. Kidogo tupite kwa Simba kwa namna ambavyo umewatazama sasa hivi na mechi yao ya leo pia umeitazama vizuri zaidi. Nini ambacho labda Fadlu asaidie kwenye wafanyakazi wake ama wachezaji wake?
Kama Fadlu anataka ubingwa wa shirikisho, narudia tena, kama Fadlu anataka ubingwa wa shirikisho, anahitaji mawinga wenye uwezo zaidi ya waliopo.
Shirikisho.
Wingers, eh?
Mpanzu yupo tayari.
Sasa sijamuona akicheza kwa siku za karibuni. Ukumbuka amekaa karibu miezi 6 pasina kucheza. Sijui fitness level yake itakuwaje. Sijui atatumia muda gani kwa adapt na mazingira. Sijui, lakini nafikiri Simba wanahitaji wingers wawili wenye uwezo mkubwa. Yaani mtu ambaye anaweza kamweka bench Kibu Dennis, anaweza kawa na compete na huyo Mpanzu, anaweza kawa na nani. Nafikiri wanahitaji pia nambari 10 per se, mtu ambaye Jean Charles Ahoua atakuwa anajifikiria ni nini ambacho anakifanya, kwa sababu sio swala la kumleta mtu anayemweka benchi Ahoua, anafanya zaidi ya kila anachokifanya Ahoua, ama anafanya to the maximum ya kile ambacho alikuwa anakifanya Ahoua. Lakini pia nafikiri wanahitaji kiraka mmoja ambaye anaweza kucheza kama defensive midfielder na kucheza central defender. Wakiwapata hao watu, inawezekana kabisa wakawa wamemaliza shughuli, wakawa wanawania ubingwa wa kombe la shirikisho. Lakini kama ni mahitaji ya ligi pekee, nafikiri wanahitaji winga, wanahitaji pia na kiungo nambari 10. Yeah.
Bwana Upete, tukitazama msimamo wa NBC Premier League, kuna sasa hivi kuna baadhi ya vilabu ambavyo vimeshakwisha kumaliza raundi ya kwanza. Pengine kutakuwa kuna mabadiliko yoyote kuanzia nafasi ya kwanza nichukue mpaka ya tano pale juu.
Msimamo utabadilika na we do expect msimamo kubadilika zaidi kwa sababu timu nyingi zinaenda kwenye usajili wa dirisha dogo. Kwa hiyo yule ambaye atazichanga vizuri karata zake kwenye hili dirisha dogo, kuna nafasi kubwa yeye ndo akawa amenufaika zaidi. Na dirisha la usajili ili dogo, tafsiri yako naenda kutafuta wachezaji ambao wanaingia kwenye kikosi cha kwanza moja kwa moja, sio wachezaji wa kuja kukua kwenye timu. Kwa hiyo kama ni wachezaji wa kuja kuingia moja kwa moja kikosini, maana yake wanatakiwa kuwa na impact ya moja kwa moja kwenye kikosi. Kama wana impact ya moja kwa moja kwenye kikosi, how comes wasiweze kubadilisha hali ya msimamo ulivyo? Kuna possibility kubwa wakaweza kubadilisha hali ya msimamo.
Pengine namba tatu za mwanzo pale juu msimu huu naweza zikachange.
Ya, inawezekana kabisa kwa sababu hazikuanza hivyo. Kwa nini zisibadilike? Bado kuna mechi karibu 15. Inawezekana kabisa tukashuhudia mabadiliko makubwa kwenye msimamo msimu huu.
Bwana, kesho Young Africans atakuwa na kibarua hapa hapa ndani ya dimba la KMC dhidi ya Mashujaa. Tuzungumze hapo, unatazamia mchezo wa namna gani Upete?
Miongoni mwa michezo mizuri sana, michezo bora, kwa sababu Mashujaa ni timu ambayo imekuwa ikicheza vizuri msimu huu na Young Africans Walihitaji mechi ambayo wataamini inawezekana. Wameipata mechi ya TP Englebert Mazembe. Kwenye mpira wa miguu wanasema unaweza ukashinda mechi tano zikawa hazijakupa kile kitu unachokitaka. Kwenye mpira wa miguu unaweza ukapata sare moja tu ikakupa kila kitu kwenye unachokitaka. Young Africans walikuwa wanahitaji zaidi kupata walau mechi moja ambayo hata wakipata sare inaweza ikaamsha kitu cha tofauti. Wameipata mechi yao, wamesare dhidi ya TP Englebert Mazembe. Nafikiri kinachosalia ni wao sasa kuelekea kwenye mechi zinazofuata. Kwa hiyo ni mechi nzuri sana ambayo binafsi nasubiri zaidi kuona eneo la midfield namna gani ambavyo litawajibika. Hassan Omar Cheda upande wa Mashujaa, lakini pia Stambuli na hata nikiangalia Ali Nasoro Ufudu pamoja na Yusuf Dunia Lwenge wamekuwa kwenye performance bora sana. Kule mbele Crispin Ngushi ana force, Abdul Nasir Asa upande wa kulia ana force, lakini huku nyuma kwa Omar Kindamba na Mpoki Mwakinyuke pamoja na Baraka Mtui na Ibrahim Ame ama Abdul Malik Adam Zakaria, yoyote atakayepata nafasi, mimi kwangu nasubiri kuona moja kati ya mechi bora sana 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 sana. Yeah.
Bwana, ukitazama kikosi cha Young Africans ambao wamepata mechi mbili ambazo ni klabu bingwa bila shaka, lakini pia tunatazamia ambao mechi wamecheza kwa maana ya Mashujaa, mechi yao mwisho wamecheza hapa Padimbani dhidi ya KMC kama sijakosea. Na ulikuwepo. Pengine mchezo wa kesho unaelezea utakuwa mgumu. Pengine nani zaidi karata zako unafikiri atakuwa karata yake itaenda zaidi kwa
No, kama nitakuwa muwazi, ukiniambia karata yangu nampa nani, binafsi ningeweza kusema nataraji matokeo makubwa kwa upande wa utawapa favorites ni Young Africans kwa sababu wapo nyumbani, home feeling factor. Lakini kwa maana ya ladha ya ushindani ama test ile ya ushindani, nafikiri bado ni mchezo ambao upo wazi sana, wazi mno, upo wazi 50 kwa 50 naweza kusema.
kutokana na kiwango labda Mashujaa walichoonyesha dhidi ya Simba kule kwao?
No, sio kwa Simba tu. Mashujaa mimi nimeona wakicheza mechi karibu 6 msimu huu kwenye viwanja vya ugenini, lakini pia nimeenda kwenye mechi waliocheza na Azam, nimeenda kwenye mechi waliocheza na Singida. Na ndio maana asubuhi niliandika hint ambayo watu wasio wa mpira hawajanielewa mpaka sasa hivi. Nimesema kama ningekuwa namshauri kocha wa Yanga, ningemwambia aanze Abu Twalib Mshery kwenye mechi hii kuliko goalkeeper Komen Abubakar, nikitambua kwamba Djigui Diarra hayupo. Yes, Ally Kamwe alituambia Djigui Diarra anakosekana kwenye mchezo huu ama asilimia kubwa atakosekana. Sasa kwa makipa waliokuwepo Young Africans, kama ningekuwa namshauri Sid, ningemwambia anza na Abu Twalib Mshery kwa sababu moja tu. Mashujaa ni timu ambayo inapiga sana through pass na pia wakati mwingine wanapiga pasi ndefu za mwendo. Sasa unahitaji kipa ambaye ni mwepesi zaidi kutoka kwenda kucheza na mguu kuliko kipa ambaye anaenda kucheza cross, kwa sababu mafullback wao hawasogei sana. Omar Kindamba na Mpoki Mwakinyuke hawasogei kwenda kupiga cross. Muda mwingi wanabaki hapa nyuma wanatuma mipira ndege. Na nikimtazama Komen tangu yupo Geita, nikimtazama Komen huyu wa IHF, nikamtazama Komen huyu wa Singida, namuona ni goalkeeper ambaye muda mwingi ni mzuri zaidi kwenda kucheza cross kulikoni kutoka kwenda kucheza 101. Kwenye 101 Abu Twalib Mshery is the best. Na hata msimu uliopita watu wote watakumbuka dhidi ya Dodoma Jiji, saves 4 crucial saves za 101. Huwezi kumzungumza kiwepesi goalkeeper wa namna hiyo. Na wengine wanasema sijui uzoefu na nini ama hajapata mechi nyingi. Siamini hicho kitu kwa sababu ni goalkeeper ambaye amecheza national team, amecheza Young Africans kwa muda mrefu, amecheza Mtibwa, ana experience. Yani experience haiji kwa wewe kufanya tu mazoezi, ni kupata matches. To me, honestly speaking, nadhani kwenye mechi hii ambayo najua Mashujaa hawatapiga mitungi mingi, nadhani Abu Twalib Mshery is the best kuliko Khomeini Abubakar. Though naheshimu sana maamuzi ambayo watakuja nayo walimu.
Kwa hiyo wewe ulimpoint kwa maana ulidhani yani ulitaka kumshauri hivyo nani aanze ambaye ni Mshery, na huku beki zake akiwepo Jobu kama kawaida.
Yeah. Beki zake vyote kwa sababu ni wale wale ambao unataraji. Yaani unajua kwenye defense ambapo unafanya kupangua sana, kuna risk unazozitengeneza. Kwa hiyo sidhani kama kutakuwa na mabadiliko makubwa kwenye safu ya ulinzi. Lakini golini kama ningekuwa na shauri, nadhani ningeshauri hivi.
Bwana, kwa michezo ambayo ameshakwisha kucheza Sead Ramovic, comment yako bwana.
Bado mapema sana. Siwezi kumhukumu Ramovic kwa chochote. Mimi mpaka msimu huu unamalizika.
Sio lazima umhukumu, unaweza ukasema chochote unachokiona.
Msimu huu mpaka uishe ndo nitakuwa na comment ya Sead Ramovic, kwa sababu Ameipokea timu siku ngapi kabla ya mashindano? Kwenye mpira unaweza ukapokea timu muda mchache alafu kaharibu, ama ukapokea timu muda mchache ukafanikiwa. Siwezi kumhukumu kwa chochote. Nafikiri kwangu hadeserve lawama yoyote wala sifa yoyote kwa sasa hivi. Labda kama atatoa ubingwa atapewa sifa mwishoni, lakini kwa sasa hivi kwa mechi chache zilizotokea tuendelee kumtazama.
Pewe muda.
Enjoy football.
Bwana, okay, sawa. Tuzungumze tumalize na hii Simba. Haya, akitoka hapa kibarua kinachofuata ni kule Kagera dhidi ya Kagera Sugar. Tuzungumze hapo.
Mechi ambayo bahati nzuri ama mbaya mimi nasafiri kwenda kutangaza kesho naenda Kagera, lakini expectation yangu ni moja kati ya mechi nzuri sana, mechi nzuri ambayo bila shaka haita tu disappoint kwa namna yoyote. Itakuwa nzuri kwa sababu Kagera wanaamini kwamba mechi yao na Simba huwa ni nzuri na mechi yao huwa ni ngumu always. So imani tu inaweza kaifanya mechi kuwa nzuri, lakini kwa maana ya performance bado Kagera ana kazi ya ziada ya kuifanya kwa matokeo ambayo anayapata msimu huu. Yeah.
Okay, sawa, mimi nikutakia kila la heri.
Shukrani pia.